Mimi naona tunatengeneza Kiingereza kitu kinaitwa self-inflicted fear. Tunatengeneza hofu ya kujitengenezea hapa, na tunalenga kupeleka hofu hii kwa watu wengi, na nitatoa mfano katika maeneo manne. La kwanza, tumezungumzia kinga. Kinga ilikuwa kwenye sheria iliyopita. Huyu msajili alikuwa na kinga hiyo. Mambo yaliyobadilika hapa, wamebadilisha title za watu kutoka wasajili wasaidizi kwenda wakurugenzi, wakabadilisha neno moja wakaacha neno lingine. Sasa tutabishana hapa kama waandishi wa sheria. Kuna bad drafting, alafu kuna drafting nzuri. Ukifanya jambo sio katika dhamira njema, umekosea. Hakuna mtu yuko juu ya sheria. Kwa hicho kifungu ukisema amewekwa kinga na kuwa sasa kama vile kama si msukule, si malaika, si nini, hapa tunataka kutengeneza tu hofu ambayo ipo. Hicho kitu kiko vile vile, tunajitengeneza sisi wenyewe. Kingine, unapozungumza elimu ya uraia, hapa hata mimi ningewaambia hivi, tusitishe tukuonyesha mswada huu ni mbaya kwa kila kitu, lakini hapa mimi nitegemea tungepata muda wa kuulizana pia, kwani hii elimu ya uraia tunapaswa kuiacha kwa msajili? Kwani elimu ya uraia maana yake nini? Mimi nadhani tungeambiana hapa, na hapa tumekaa na watu wenye weledi mkubwa, tumeshiriki mambo haya ya sheria na vitu kama hivyo. Elimu ya uraia inahusu nini? Inahusu nini elimu ya uraia? Badala ya kusema tunakulalamika kwamba amezuiwa mtu, hajazuiwa mtu. Huyu bwana kaambiwa aregulate namna jambo hili linafanyika. Hata wakati wote wa chaguzi kuu huwa tunakwenda tunafanya kwa utaratibu huo, na sheria inataka tufanye hivyo. Sasa leo ukija kusema tunataka uholela, hilo halikubaliki. La pili, miungano ya vyama. Mimi ningeomba tungetaka tuzungumze hapa. Tusifurahie miungano ya vyama tu ya wale wanaitwa ambao sio Chama cha Mapinduzi. Kwa sheria ilivyoandikwa, maana yake hata Chama cha Mapinduzi siku moja ataungana na mtu mwingine. Sasa mimi nasema hivi, mimi ningekuwa mwanzoni ningesema hichi kifungu kiondolewe, lakini sikuona mtu anazungumza jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu chama cha siasa msingi wake political ideology ni karibia na imani. Unapoungana na mtu lazima muendane imani moja, lakini mkianza kuungana tu ili kusema tupeleke chama hiki kisishike nafasi kipindi hiki, tunaanza ku commercialize politics, kwamba leta tu mtu na mtu, mtu na mtu hapa wanaungana ili tumshinde yule, lakini tunasahau ya kwamba there's an ideological question that nobody is asking here, kwamba hawa wanaungana. Huwezi kuwa Mkristo na Muislamu mkaungana kienyeji alafu ukategemea watoto wako watakuwa na dini ya kwao mpya inatokea. Hapana, lazima wachague. Sasa hapa masuala haya ya msingi nilitegemea tungeyazungumza na kuya iron out, tunayaacha tu kwa sababu basi wakiungana wale watapata nguvu ya kushinda CCM. Na mipaka ya vyama vya siasa na jambo la wanaharakati, mimi nitawaambia, nataka wale wanafanya drafting watusaidie tafsiri nzuri zaidi na sisi tuweke maoni. Wanaharakati usitafsiriwe tofauti sana. Mimi ningesema hivi, mimi nimekuwa kwenye civil society. Civil society ina definition yake, na watu waliokuwa registered kama civil society wanakatazwa kufanya partisan politics. Imeelezwa bayana. Chama cha siasa kina majukumu yake. Haitapendeza leo chama cha siasa kifanye kazi ya NGO, kama ambavyo tumesema NGO isifanye kazi ya chama cha siasa. Sasa huwezi ukaja hapa tukasema, na mimi ningewaambia nendeni mkarekebishe tafsiri mlioiweka hapa ya activist ni nani, kwa sababu mimi nikisoma hapa nitasema no, this is not. Weka kitu ambacho kinaonyesha chama cha siasa hakitakiwi kufanya kazi ambayo traditionally ni ya watu wa asasi za kiraia. Nakushukuru sana, asante.
Asante sana.